Naamini tutakuwa watovu wa fadhila kama tusipompa maua yake kijana mdogo ambaye anapambana katika kuhakikisha anakuza kipaji chake cha mpira wa miguu. Namzungumzia mchezaji nguli na kijana mdogo ambaye analisakata katika klabu ya Simba Sports Club, na huyu si mwingine ni Jean Charles Ahoua. Kijana huyu ni mchezaji wa mpira wa miguu kutoka nchini Ivory Coast anayekipiga kama kiungo mshambuliaji katika klabu ya Simba ya nchini Tanzania. Alizaliwa lini? Jamaa alizaliwa tarehe 10 Februari mwaka 2002 huko Zakiso, Cote d'Ivoire, na ana urefu wa mita 1.73. Kijana huyu alianza kujulikana katika ulimwengu wa soka kupitia klabu ya Stella Club de Abidjan ya Ivory Coast ambayo ilionyesha uwezo mkubwa kama kiungo mshambuliaji. Katika msimu wa mwaka 2023-24 alifunga jumla ya mabao 12 na kutoa pasi za mabao 9 na hivyo kutoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu ama MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast. Mnamo Julai 3 mwaka 2024, Ahoua alijiunga na Simba kwa mkataba wa miaka miwili unaotarajiwa kumalizika Juni 30 mwaka 2026, na hivyo vilabu vinavyomtaka vijiandae kutoa fedha nyingi kutokana na ubora na kiwango anachokionyesha kijana huyu awapo ndani ya pitch, iwe mashindano ya ndani ama ligi kuu ama klabu bingwa barani Afrika. Katika mechi yake ya kwanza na Simba Sports Club alitoa pasi ya bao katika ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Tabora United, akionyesha uwezo wake wa kuisaidia timu pia. Pia alifunga bao muhimu lililoipa Simba ushindi dhidi ya Sfaxien katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ama CAF. Kwa ujumla, Jean Charles Ahoua ameanza vizuri katika klabu ya Simba na mashabiki wana mengi ya kuyapokea kutoka kwake. Sifa zimekuwa zikiwa nyingi kadri ambavyo michezo inaendelea kuchezwa ikizikutanisha Simba na wapinzani wake. Hivi karibuni mechi inayofuata ni dhidi ya Tabora United, mechi ile ile ambayo Jean Charles Ahoua alikuwa mechi yake ya kwanza na aliweza kutoa asisti ama pasi ya mwisho ya goli. Lakini pia robo fainali ya shirikisho inakuja na nini ambacho Jean Charles Ahoua atakifanya. Hivi karibuni kwenye pages mbalimbali za CAF ametajwa kama mchezaji bora wa hatua ya makundi ambayo yametoka kumalizika hivi karibuni kwenye michuano hiyo ya CAF Confederation. Ni mchezaji anayeimbwa sana Afrika mpaka CAF wanamjua na wamemtangaza kama shujaa wa hatua ya makundi ama mchezaji bora wa hatua ya makundi. Kwa nini Jean Charles Ahoua kwenye mchezaji bora katika hatua ya makundi? Ameisaidia timu yake kufanya vitu vingi na kuweza kupata ushindi kwenye mechi nyingi ambazo imecheza, takriban mechi 6 za makundi na kuanzia hatua za awali pia. Jean Charles Ahoua ana muda mrefu zaidi wa kucheza kwenye pitch kutokana na umri wake kuwa mdogo zaidi, miaka 22 pekee. Na Jean Charles Ahoua ana muda pia wa kuonyesha kipaji chake kama hatopata majeraha ya ambayo yatamweka nje kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Jean Charles Ahoua anatajwa kuwa mchezaji ghali zaidi kuwahi kutokea katika ligi kuu soka Tanzania bara na soka la Afrika. Hivyo timu ambazo zinamhitaji zinabidi zivunje bank ili kuweza kumnasa saini yake kwenye hili. Simba inajiandaa kufanya usajili, lakini pia kuna tegemeo kubwa sana kwa wachezaji ambao imewasajili ikiwemo jembe kama huyu Jean Charles Ahoua. Unamzungumziaje kiujumla toka ameanza kujiunga na Simba na toka ameanza historia ya maisha yake? Hii ni NTV. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Unaweza pia ukashare ili marafiki wengine waweze kupata habari kama hizi. Bye bye.